Baada ya taarifa mbalimbali kuweza kusambaa kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na Beno Kakolanya, goalkeeper wa Young Dar es Salaam Africans ambaye bado hajamaliza mkataba, na ndio maana namtaja kama goalkeeper huyo, kuandika barua ama kuandikia Young Dar es Salaam African pamoja na uongozi mzima barua ya kutaka kuvunja mkataba wake kupitia kwa mwanasheria wake. Yote haya aliyazungumza moja kwa moja na kuandika kunako barua ambayo aliwatumia. Sasa baada ya kuomba kuvunjiwa mkataba wake na uongozi wa klabu Young Dar es Salaam Africans, mlinda mlango Beno Kakolanya amesema hawezi kuzungumza lolote kwa sasa, bali anamwachia wakili wake. Kakolanya ambaye alitua Young Dar es Salaam Africans akitokea Tanzania Prisons amesema tayari wakili wake ameshakamilisha kupeleka barua Yanga na kilichobaki kitasimamiwa na mwanasheria huyo. Kakolanya na wakala wake aliamua kukaa chini na kuamua kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba kutokana na timu yake kushindwa kumlipa stahiki ikiwemo mshahara wake. Tayari Yanga imekiri kupokea barua hiyo ambayo wamesema nao watajibu kisheria, ambako wamemtaka Kakolanya na wakili wake wasubiri majibu hayo ya kisheria. Kwa mujibu wa makamu mwenyekiti Samuel Kumai, amefunguka kuwa kukiri kuwa wamepokea barua hiyo ambayo wataitolea majibu si siku yoyote kuanzia muda walioipokea. Kwa hiyo Beno Kakolanya ametajiwa kwamba asubiri majibu kwa sababu naye pia ametuma barua kisheria. Kwa hiyo asubiri majibu kisheria, atapokea majibu hayo moja kwa moja kupitia pale Young Dar es Salaam Africans ambako na yenyewe atakaa na kumjibu kisheria. Mimi naitwa Kevin Novat, ndiye nilikuletea taarifa hii kupitia Railisha Online TV. Basi nikuhakikishie subscribe ama kubonyeza maandishi mekundu ambayo yako chini ya video hii. Baada ya hapo tu itakujia kengele pembeni yake. Baada ya hapo unaibonyeza, alafu unakuwa unapata notification tu pale ambako taarifa imewekwa kwa muda muafaka. Asante na nikutakie wakati mwema.